Audhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Thumma salatu wassalamu ala ashrafil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dada zangu katika imani, leo hii tutaendelea na darasa yetu na nitazungumzia kuhusu swahabia, mwanamke swahabia mtukufu huyu Al-Khansa, kwa jina lingine Tamadhur Ummu Ashuhada. Dada zangu katika imani, jina lake haswa ni Tamadhur bint Amr bin Ashyarid bin Rabah Asulaimiya. Alijulikana kwa jina la Al-Khansa na vilevile Ummu Shuhada, yani mama wa mashahidi, kutokana na watoto wake waliofariki katika jihad. Pia alijulikana kuwa ni mwanamke mwenye haiba nzuri iliyojaa fadhila, tabia njema, ushujaa na subra kubwa. Dada zangu katika imani, alipokuwa kabla ya kuingia katika Uislamu alikuwa akitunga mashairi ya beti mbili tatu hadi walipofariki kaka zake Muawiya na Swakhar bin Amr. Alifikwa na huzuni kubwa sana na akawatungia mashairi yakawa maarufu, naye akawa mshairi maarufu kabisa. Inasemekana hakuweko mwanamke aliyekuwa hodari wa mashairi kama yeye. Baada, dada zangu katika imani, baada ya vifo vya kaka zake alikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam pamoja na watu wake wa Bani Sulaim akasilimu. Ilipofika wakati wa vita vya Qadisiya, alidhihirisha subra yake kubwa alipokwenda vitani pamoja na watoto wake wanne wa kiume, na akawahusia kwa kuwaambia maneno haya mazito: enyi watoto wangu, na hapa kwa yule ambaye hakuna mwabudiwa wa haki ila yeye, nyinyi ni watoto wa baba mmoja, sikumkhini baba yenyu, mmesilimu kwa kutii, mmehama kwa khiari yenyu. Hadi akasema, mtakapoamka kesho insha Allah kwa salama, nendeni vitani kupigana na adui zenyu, kwani mnajua aliyoandalia Allah subhanahu wa ta'ala ya thawabu nyingi kwa kupigana na makafiri. Tambueni kuwa nyumba ya milele, yani janna au pepo, ni bora kuliko nyumba ya kutoweka, yani dunia. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala katika Surat Al-Imran aya 22, baada audhu billahi minash shaitani rajim, ya ayyuhalladhina amanu isbiru warabitu wattaqullaha la'allakum tuflihun. Enyi mlioamini, subirini na zidini, yani kuvuta subra, na bakieni imara na mcheni Allah ili mpate kufaulu. Wakaenda vitani watoto wake wanne na yeye mwenyewe Al-Khansa, wakaenda vitani, na alipopata habari ya vifo vyao wote alisema, alhamdulillahi kwa yule aliyenipa heshima ya kuuliwa kwao, na muomba Allah subhanahu wa ta'ala aniunganishe nao kwa rahma zake. Al-Khansa radhiallahu anha alifariki katika ukhalifa wa Uthman bin Affan radhiallahu anha. Shukran. Alifariki katika yani ukhalifa wa Uthman bin Affan radhiallahu anhu. Shukran jazila.